Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu hapo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa, ama leo nimeona hatari leo, namna ile namna ile.
Masjid Sunna TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Innahu adda al-amanata wa ballagha ar-risala wa nasaha al-ummah وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad faza almuttaqun, hakika wamefaulu wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقوله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقوله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Ndugu zangu katika Uislamu, hakika Allah ametuwekea dini ya Uislamu kwamba ni dini ya haki na dini iliyotimilia. Kwa hivyo tunapaswa kuifata katika nyanja zote. Kabla bid'a ayyam, masiku machache yaliyopita, kunna natahaddath wa nu'adhuna ba'duna ba'dan ani al-ahmiyya ayyam, tukiwa tukikumbushana na kutajiana na kushajihishana katika masiku ya awakhir al-ashri fi shahri al-hijja, fi shahri dhul-hijja, tukikumbushana, kunabihishana na kuoneshana umuhimu wa masiku hayo. Amma al-yawm faqad madha, leo yameshakamilika, yameshapita, itakuwa ndo vile vile. Rahiba man rahiba wa khasira man khasira, amepata faida aliyopata faida na amepata hasara aliyopata hasara. Faida mwenye kupata katika kufanya jitihada katika kuyashughulikia na kufuata na kuyatekeleza yale ambayo alikuwa akihimizwa, na yule ambaye amepata hasara ni yule ambaye alikuwa hajishughulishi na kufanya chochote katika hayo na katika mengine. Al-Islam dini al-haq, kwamba ni dini ya haki na ipo katika Muda wote, misimu yote, tuli alhaya, maisha yote tunatakiwa Muislamu awe katika Uislamu. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bunya alislam ala khamsin, Uislamu umejengwa katika mambo au katika nguzo tano. Shahadatun an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salah wa ita'i zakah wa sawmu Ramadan wa hajjul bait man istata'a ilayhi sabila. Basi hizo ni nguzo tano. Ukichambua au ukiangalia katika nguzo hizi utakuta kwamba katika jambo la shahada ni abadia. Muislamu anatakiwa awe wakati wote kaingia katika Uislamu, yumo katika Uislamu. Udkhulu fi silmi kafa, tuingie ndani ya Uislamu kwa ukamilifu wake na sio katika baadhi ya nyakati. Imma inapokuja tashjia na matokeo ya nyakati zama maalum, musim maalum, basi pale ni kwa ajili ya ziada ya mfanyaji, na isiwe fikra kama iliyo katika baadhi ya wanaofikiri na kujenga hoja hizo kwamba ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala anampa istighfar au anamghufiria au anawaghufiria wale waja ambao wanataka msamaha na kushughulika katika kuabudu yeye katika msimu huo, mathalan wa masiku 10 au 9 ya mwanzo katika mwezi wa Dhulhijja, anaghufiriwa yale yaliyopita katika madhambi yake madogo madogo na anaofuata katika mwaka unaofuata. Akajiona mtu kwamba mimi nina nini, nishaghufiriwa na nishapata msamaha maghfira mwaka mzima unaofuata, kama kwamba akajipa moyo na kujipa tashjia, hana haja ya kushughulika, bali muda kama ule uliopita na juhudi ambazo zile zimefanywa na kila mmoja miongoni mwetu, basi inakuwa ni training ya kuendelea katika kipindi kinachofuata. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tusiwe na dhana hizo, na tunapaswa kujitahidi wakati wote kwamba mtu hajui nini alichokifanya katika muda uliopita, kwamba kimepokelewa au hakijapokelewa, ni sahihi au kuna mapungufu. Wakati wote lazima mtu awe katika kujifanyia tathmini binafsi yake. Hasibu anfusakum kabla an tuhasibu, tuzihifadhi, tuzihesabu nafsi zetu kabla hatujahesabiwa. Huu ndio Uislamu. Kwa hivyo tutakuta kwamba wakati wote tuko katika i'tiqad wal amal. Inma dinu al-islam hiya al-i'tiqad wal amal. Tunaitakid kwamba Allah ndio muumba na muweza wa kila kitu, mwenye kumiliki ulimwengu mzima, Rabbul mashriq wal maghrib, Rabbul alamin, mlezi wa ulimwengu wote. Kwa hivyo vitu vyote vilivyokuwemo katika ulimwengu basi vyote vinamilikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndio mudabbir, mwendeshaji. Kama alivyoumba, khalaqa fasawa, ameumba halafu akakipa mwelekeo katika kila alichokiumba, vipi kitaweza kupata riziki yake na kuhangaika, imma kutembea au kuogelea au kutambaa, katika namna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameumba, basi kitu hicho kinakuwa katika umbile hilo. Hawi kifaurongo ambacho utakiona kimestawi na mtu akipita akigusa tu, basi kile namna kinavyojifanya utadhania kwamba kimeshakauka na kushakufa, lakini ni katika maumbile ya Allah alivyokiongoza kiwe vile. Je, tabaharini hana anapokwenda, lakini riziki yake itakuja pale pale. Halafu waqimu salah, kusimamisha sala. Hili katika jambo ambalo aya nyingi zinazotaja jambo hili la iqama salah Thumma yatba'uhu ita'i zaka, ni kutoa zaka. Kwa hivyo si dini ya Uislamu kwamba ya kufikiriwa tu kwamba itakwenda hivi hivi, bali wafuasi wake na Waislamu wawe madhubuti katika kuyaelewa hayo, na pindi watakapokuwa wanafanya katika utaratibu na namna hiyo aliyoamrisha na kufundisha Allah, basi umma huu hauhitaji kama tunafikiria kwamba labda uwe na uwezo mkubwa, uwe na silaha nyingi, uwe na mali nyingi. Allahu huwa ar-Razzaq yarzuqu man yasha bighairi hisab. Allah ni mwenye kuruzuku na anaruzuku kila alichokiumba katika njia ambayo hakitarajii kwamba hicho kitakuwa kinaruzukiwa, bali Allahu ni mwenye kujua na mwenye kusudia na kuongoza. Thumma ita'i zaka, saumu Ramadhan. Kabla ya miezi mitatu tulikuwa katika ibada hiyo, musimu huo wa Ramadhan umepita, hasa utakuwa umesaulika katika Waislamu na juhudi zilizofanya, tuseme kwamba sisi tulifanya mambo makubwa, kwa hivyo Allah ashatukhufiria. Hakuna hivyo. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa ameghufiriwa, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar, kaghufiriwa yale ambayo yaliyopita katika makosa aliyokuwa ameyafanya. Musawir, tufikirie Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam makosa gani alikuwa anafanya, lakini Allah anampa muhuri kwamba kishamghufiria ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar, na hata kama utakuja kufanya madhambi katika kipindi kijacho. Unaweza kutasawiri kwamba Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam angeweza kufanya makosa, na yeye ni mjumbe wa Allah, na yeye ni qudwat hasan, kalla wa khasha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amempa amri hiyo na maelezo hayo kuonesha kwamba yeye ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min thamma dhalik, na pamoja na hayo hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijipoteka na kukaa hivi hivi. Alikuwa akiswali sana swala za usiku kiasi cha kwamba mpaka miguu inamvimba. Mkewe Bibi Aisha akamuuliza, ya Rasulullah, kwa nini hivyo na ushaghufiriwa na Mola wako madhambi yaliyopita na yajayo? Qad ghafara Allahu laka min dhanbika ma ta'akhkhar. Qala, akajibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, afala akunu abdan shakura, hivyo basi katika hivyo nisiwe mja mwenye kushukuru? Nishaambiwa hivyo, kwa hivyo ndio nijipoteke tu nisishukuru. Kwa hivyo ile jitihada ya zaidi na zaidi alikuwa anafanya ni katika kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala, na sisi tunatakiwa tushukuru katika hii misimu ambayo inapita na yale ambayo tumebashiriwa au ametubashiria na ameahidi Allah subhanahu wa ta'ala kutupatia au kuwaghufiria waja wake, basi na sisi lazima tuwe ibadan shakura, tuwe watu wenye kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala. Aqul qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrur rahim. Ud'u Allah antum muqinuna bil ijaba. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi. Man yahdihillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Innahu adda al-amanata wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Ikhwana fillah, usikum wa nafsi bitaqwallah.
Ndugu zangu katika Uislamu, na kuhusieni kama ninavyopaswa kuhusia nafsi yangu mwanzo katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mafanikio ikiwa hakuna ucha Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ucha Mungu haupatikani kwa kufikiria au kudhania, bali ni kutekeleza yale ambayo Allah ameamrisha na kujiepusha na kujikataza na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Wapo ambao wanaishi katika ulimwengu huu miongoni mwa binadamu hawafanyi madhambi, hawadhulumu, hawazini, hawasemi uongo, hawaibi na kadhalika. Wanatimiza miadi wanapotoa ahadi na wanasema kweli wanaposema. Tafakkur ni watu wa aina gani? Na tafakkur mujtamaana, sisi Waislamu, haya tunathamini na tunajaribu tunajipamba nayo. Hayo yalikuwa ni katika sifa za ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Vile vile aliulizwa Bibi Aisha Ummul Mu'minin radhiallahu anha kuhusu akhlaqi na tabia za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akajibu kwa fupi tu, kana khulquhu alquran, tabia na desturi na mwenendo wa Bwana Mtume alquran, ilikuwa ni tabia ya Quran. Hizo zilikuwa tabia za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ukifanya bahthi katika kuangalia ndani ya Quran, basi utakuta zile tabia nyingi ambazo Uislamu umefundisha na Uislamu tulikuwa tunatakiwa tuzijue na tuzipractice, tunaziacha kwa sehemu kubwa, tumeziacha. Hatujui miadi, hatujui, hatufati time, tunafanya ghish katika biashara na vile vile tunapunja katika biashara, na kuna makamio makubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wailul lilmutaffifin, adhabu kali kwa wale ambao wanapunja. Wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala an-nas yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, wanapopunja, wanapopima katika vipimo mbalimbali kutokana kwa watu ambao wanataka kununua kwao, basi wao wanajiongezea, wanataka zaidi na hivi na hivi na hivi, lakini wanapouza wao wanapunja. Ukifuatilia utakuta hii ni katika jambo ambalo limeenea katika mujtamaa wetu wa Kiislamu. Haya yanaondoa baraka ndani ya jamii zetu. Tu watu wenye kuhemkwa na kuiga. Sasa hivi utakuta masanamu yameingia katika maeneo yetu ya kufanyia biashara, hususan wale wanaouza nguo. Sasa mtu afanye tathmini kabla hajakuwepo yale biashara alikuwa anaifanya na faida alikuwa anapata, na sasa hivi yapo, alinganishe kwa tofauti kwamba anapata zaidi sasa hivi, utakuta kwamba kasra imekasirika. Ndugu Waislamu, hizi ni sifa ambazo zilikuwa zinatarajiwa ziwemo katika mujtamaa wetu, lakini kwa sehemu kubwa zinakosekana. Nini tatizo? Sasa hivi tunaambiwa katika mujtamaa wetu kuna jambo kubwa lililoenea, tunaambiwa jambo la udhalilishaji. Ma maana yake nini hasa udhalilishaji? Udhalilishaji wa kijinsia na udhalilishaji wa wanawake na watoto.
Ma maanaha? Haya maneno yanasemwa, tunafanyia utafiti au basi tunasikia na sisi tunasema na sisi tunaona kwamba ndio yanapita. Mfano mwingine, sasa hivi tunapiga tarumbeta na kuambiwa kwamba kuna jinsia nyingine inatakiwa iwepo katika ulimwengu, adh-dhakar wal untha, thumma mumkin hadha laysa adh-dhakar bil untha wa laysa bil untha wala bil-dhakar, yumkin hadha ma yumkin. Hivyo hao wanaosema maneno hayo na kuweka mikakati hasa, kama ukufuata sisi tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, wanaingia katika vipimo gani? Al-ulum hadha, science hadha, kisayansi nakubalika hivyo? Ma yukbal. Na wanasema kwamba unapozungumza unazungumza katika nyanja tano hizo. Zungumza kisayansi, jambo hili haliingii katika science. Uzungumze katika kiuchumi, mafi. Uzungumze katika kisiasa, ma yukbal hadha, haliingii. Uzungumze katika kiutamaduni, liko mbali na mambo hayo. Ukizungumza kidini, hadha haram batil batatan, ni haram kabisa kabisa kabisa. Sasa uzungumzaji wao na uhodari wao na ule ushujaa wao wanapata kutoka wapi? Wanapata kutoka wapi? Dhakir kwamba yawaddu alladhina kafaru law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa, wanatamani wale ambao wamekufuru wakafiri na sisi tukufuru tuwe sawa sawa. Na maana kufuru tunatakiwa hapo tuijue uzito wake. Ndugu Waislamu, tuko katika hali hii, Uyahudi na Mayahudi na makufari wa kiulimwengu. Sisi tulikuwa tunapumbaa kama hivi, wao wanakaa kuangalia njia zipi tupitishe tuutawale ulimwengu, njia zipi tuwatoe Uislamu katika Uislamu wao na katika mila zao. Uislamu ni au umma ni akhlaq. Al-ummatu akhlaq, idha ghaba al-akhlaq ghabat al-umma. Umma ni akhlaq, tabia. Zikitoka tabia basi ghabat, zikiondoka tabia na umma unapotea. Kama tulikuwa na sifa mtu kwamba ukaenda visiwani mtu kapoteza kitu, basi lazima kitatakazwa kitu kile na mwenyewe atapatikana. Mtu achukui kitu cha mtu mwingine. Na hivi sasa hivi sifa kama hizo, ujirani, sifa kama hizo kusaidiana, sifa kama hizo katika biashara, wavuvi, hakuna tena watu kusaidiana kwa ngawira na masuala kama yote yanaondoka katika mujtamaa. Idhan al-umma taghib, umma nao pia unaondoka. Sasa tutakuja kujikuta kwamba hatuko min haulai wala walaysa min haulai. Tutanabahi Waislamu kwamba vita tangu kusimama kwa dini Islam sarih, basi batil na haki wal batil vinapambana. Kwa hivyo wenye batil mara zote wanastadi mambo, halafu wanakuja na mambo yanasimamishwa mpaka nini? Kwanza unatakiwa usiwe umetulia, au jamii isiwe imetulia inafikiria mambo yenye kheri kila siku hivyo, wawe wanahangaishwa, wanahangaika, wanafikiria mambo ambayo hayana natija bila kujua. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ونقص عليك اعداء الدين واختم لنا بخير منك يا ارحم الراحمين. اللهم اختم لنا بخير منك يا ارحم الراحمين. اللهم اختم لنا بخير منك يا ارحم الراحمين. اللهم اعزنا بالاسلام وأعز الإسلام بنا. اللهم أعزنا بالإسلام وأعز الإسلام بنا برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.